Wapendwa wana wa Mungu, na wasalimu katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Anayekuletea somo lenye kichwa cha kuyafanya maneno ya Mungu ni mimi mtumishi wa Mungu, jina langu naitwa Christian Mwabukusi wa huduma ya Madhabahu ya Kristo. Na wiki hii natamani tutafakari neno la Mungu kuhusu kuyafanya maneno ya Mungu, na ninachoenda kukifundisha ni maarifa, maarifa katika hili neno la Mungu. Na kitabu ambacho tutakiangalia, ambacho tutakitumia kama mahali pa kuingilia ni Mathayo sura ya 7 mstari wa 24 peke yake. Na neno hili Roho Mtakatifu amekuwa ananisisitiza sana kwamba nilirudie. Anasema, basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Tuombe. Baba, tuko mbele yako tena, mimi pamoja na mwenzangu tunakuja kwako katika jina la Yesu. Tunaomba toba, tunaomba utakaso, tunaomba utusafishe mahali popote ambapo Bwana tumekwenda kinyume na wewe. Na ninaomba damu ya Yesu itusafishe roho, nafsi na miili yetu, na kwamba tunapoyakiri maneno haya basi tupate ruhusa na kibali cha Roho wako Mtakatifu kuweza kuyatafakari na kuweza kuyakiri mbele zako. Ninaomba kibali hiki e Bwana, na ninamuomba Roho Mtakatifu wa Mungu anayehusika na neno hili, anayehusika na maisha yetu, anayehusika na mbingu, yeye huyo Roho Mtakatifu ahusike katika kipindi hiki. Tunamhitaji sana Roho Mtakatifu tunapotafakari na tunapoomba. Na Baba, ninaomba tafakari hii na maombi haya yapate kibali kwako, na wewe upate utukufu na sisi tupate faida, katika jina la Yesu, amen. Wapendwa wana wa Mungu, somo lina kichwa cha kuyafanya maneno ya Mungu. Kuyafanya. Anasema basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya. Ninachotaka kung'ang'aniza pale ni kuyafanya maneno ya Mungu. Kuyafanya maneno ya Mungu. Kuyafanya ni kufanya nini? Mungu anatamka neno, mimi ninalifanya. Kuna mchakato mkubwa sana hapo kwenye kulifanya neno la Mungu. Moja ya mchakato kulifanya neno la Mungu ni kulitafakari. Jambo la pili, kuliamini. Jambo la tatu, kulikiri ama kuliomba. Halafu ndio yanakuja matokeo. Kwa hiyo kuyafanya maneno ya Mungu. Sisi wanadamu katika kiwiliwili tunatumwa na Mungu kuyafanya maneno ya Mungu. Mungu kazi yake ni kuyatamka maneno. Sisi kazi yetu ni kuyafanya. Kwa hiyo ngoja nianze na kitabu cha Mwanzo ile sura ya 26, Mwanzo sura ya 26 ule mstari wa 5. Mwanzo sura ya 26 mstari wa 5 anasema hivi: kwa sababu Ibrahimu aliisikia sauti yangu, akayahifadhi maagizo yangu na amri zangu na hukumu zangu na sheria zangu. Kwa sababu Ibrahimu aliisikia sauti yangu, akayahifadhi maagizo yangu. Kusikia sauti ni kama Mungu ananiambia kitu, alafu mimi nachukua diary naandika kile kitu. Ndio kuyafanya. Na uweka kwenye kumbukumbu kwamba tarehe 11 mwezi wa pili mwaka 2022 Mungu aliongea na mimi saa 6 usiku, alinionyesha maono haya. Ndio Ibrahim alichokuwa anafanya. Alikuwa anaelezwa na Mungu vitu, anaandika, anaelezwa, anaandika. Na mahali pengine alikuwa akielezwa, angalia kwenye Mwanzo sura ya 12 mstari wa 7 na wa 8. Bwana akamtokea Abraham akasema, uzao wako nitawapa nchi hii, nukta. Naye huko akamjengea madhabahu Bwana aliyemtokea. Mungu alitokeza kwa Abraham, Abraham akayafanya maneno ya Mungu. Alifanyaje? Alijenga madhabahu pale alipoisikia sauti ya Mungu. Kisha akaondoka huko akaenda mpaka mlima ulio upande wa mashariki wa Betheli, akaipiga hema yake. Alikuwa na Betheli upande wa magharibi na Ai upande wa mashariki. Akamjengea Bwana madhabahu huko, akaliitia jina la Bwana, akamwabudu Mungu. Akajenga madhabahu, akamwabudu Mungu. Huko ndiko kuyafanya maneno ya Mungu. Huko ndiko kuyafanya maneno ya Mungu. Ukija kwenye kitabu cha Mwanzo 13, naongelea kuhusu kuyafanya maneno ya Mungu ni kufanyaje. Mwanzo 13 mstari wa 14 mpaka 18. Bwana akambariki Abraham alipokwisha kutengana na Lutu. Akamwambia Abraham alipokwisha kutengana na Lutu, inua sasa macho yako ukatazame kutoka hapo ulipo upande wa kaskazini na wa kusini na wa mashariki na magharibi, maana nchi hii yote uionayo nitakupa wewe na uzao wako hata milele, na uzao wako nitaufanya uwe kama mavumbi ya nchi. Hata mtu akiweza kuhesabu mavumbi ya nchi, uzao wako nao utahesabika.
Afu angalia mstari wa 17, ondoka ukatembee katika nchi hii, katika mapana yake na marefu yake, maana nitakupa wewe nchi hiyo. Basi Abraham akajiongeza hema yake, akaja akakaa kwenye miaroni ya Mamre, nayo ni miti iliyoko Hebroni, akamjengea Bwana madhabahu huko. Mungu anapomwambia ondoka ukatembee, huko ni kuyafanya maneno ya Mungu. Mwanzoni anasema angalia nchi hii, kaskazini, kusini, magharibi na magharibi na mashariki. Kutokea aliposimama akaangalia kaskazini, akageuka akaangalia kusini, akaangalia mashariki, akaangalia magharibi. Halafu Mungu anamwambia hiyo nchi uionayo nitakupa. Baadaye Mungu anamwambia nenda katembee, toka kaskazini kwenda kusini, toka kusini nenda kaskazini, toka mashariki nenda magharibi, toka magharibi nenda, maana nitakupa. Kwa hiyo alipokuwa anatembea alikuwa anayafanya maneno ya Mungu. Kwa hiyo kuyafanya maneno ya Mungu, yani Mungu akitamka neno hautakiwi wewe ubaki nalo katika fikra, katika kuwaza tu. Ni lazima ufanye kitu fulani, hatua fulani ya kimwili kabisa. Neno la Mungu linasema imani bila matendo imekufa. Kwa hiyo neno la Mungu likikutamkia kitu fulani, kwa mfano Mungu Baba, ngoja nianze kwanza hiyo mifano nitakiwa nikupe mbeleni, lakini ngoja kwa mfano Mungu Baba anakutaka wewe ugombee urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kuyafanya, yani Mungu amekutokea akakwambia gombea, nataka ugombee uwe rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kitu cha kwanza unachoweza kufanya, kitendo cha imani, utatafuta ramani ya Tanzania, utakuwa nayo. Hiyo ndio kufanya. Na kwenye ramani ya Tanzania utaanza maombi. Unaiangalia ile ramani, unamuomba Mungu Baba upate kibali kwenye hilo eneo. Kwa mfano kwa Ibrahim amemwambia nitakupa nchi hiyo, akamwambia tembea katika mapana yake na marefu yake. Lakini sasa wewe huwezi kutembea Tanzania nzima ukaimaliza, utakufa. Kwa hiyo unachofanya, unachukua kiwakilishi cha ramani ya Tanzania, unaanza kuomba ukiwa unaiangalia ramani ya Tanzania, unakwenda mbele za Mungu na Mungu atakuongoza. Kwa huko ndiko kuyafanya kwa njia ya maombi, unafanya namna hiyo. Kwa hiyo kuna namna ya kufanya, kuyafanya maneno ya Mungu, kuyafanya maneno ya Mungu. Ukienda kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya pili, Samueli wa kwanza sura ya pili mstari wa 35. Samueli wa kwanza sura ya pili mstari wa 35 anasema hivi: nami nitajiinulia kuhani mwaminifu atakayefanya sawasawa na mambo yote niliyo nayo katika moyo wangu na katika nia yangu, nami nitamjengea nyumba iliyo imara, naye atakwenda mbele ya masihi wangu milele. Kuyafanya, anasema nitajiinulia kuhani atakayeyafanya. Hapa duniani Mungu anamtaka mwanadamu atakayefanya katika mwili, kufanya kitendo cha imani kwenye lile neno ambalo Mungu Baba analileta kwako. Kwa hiyo kuyafanya maneno ya Mungu ni kabisa ya kwamba utafanya kitendo, na kitendo cha kwanza cha imani cha Mkristo kufanya ni kukiri, unakiri lile neno. Na kitendo cha pili unatoa sadaka. Unaweza ukatoa sadaka kabisa ya kitu kinachoshikika, kitendo cha imani ambacho kitaendana na kauli ya Mungu. Unafanya kitendo cha imani kinachoendana na maelekezo. Kwenye kitabu cha Mwanzo 22 ule mstari wa kwanza na wa pili, Mwanzo 22 mstari wa kwanza na wa pili. Ikawa baada ya mambo hayo, Mungu alimjaribu Ibrahimu akamwambia, Ibrahimu, naye akasema mimi hapa. Akasema, umchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakao kuambia. Anamwambia Ibrahimu aende akamchinje mtoto. Kumchinja mtoto ni kitendo cha imani, ni kitendo cha imani. Angalia mstari wa 11. Anasema ndipo malaika wa Bwana akamwita kutoka mbinguni akasema, Ibrahimu, Ibrahimu, naye akasema mimi hapa. 12 Akasema, usimnyoshee kijana mkono wako, wala usimtendee neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu, iwapo kunizuilia mwanao wa pekee. Mstari wa 15 Malaika wa Bwana akamwita Ibrahimu mara ya pili kutoka mbinguni akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala kunizuilia mwanao wa pekee, katika kubariki nitakubariki. Kwa hiyo sasa Mungu alitaka Ibrahimu kabisa atembee na mtoto wake. Ibrahimu alitembea kimwili kabisa, sio kwamba alibaki nyumbani akawa anawaza. Alimchukua mtoto wake wakatembea siku tatu, na ile siku ya tatu ndo akafika kwenye lile eneo ambalo Isaka alikuwa anatakiwa kutolewa sadaka. Kwa hiyo ninachozungumzia hapa na kutaka kuwasisitiza sana kila mtu anayeamini ni kuyafanya maneno ya Mungu, ni kufanya kitendo cha imani. Ningeweza kusema kabisa kwamba kwenye kila neno la Mungu linahitaji kitendo cha imani kutoka kwako, na kitendo cha kwanza ni wewe kufanya hicho kitu kutokea kwenye moyo.
Ndani, kukiwaza hicho kitu na kwenda kufanya kitendo cha imani. Ndio namna tunavyokamilisha ulimwengu wa roho unapatana na ulimwengu wa mwili kwa wewe kutii maelekezo ya ulimwengu wa roho. Ndio kuyafanya maneno ya Mungu. Sasa nitakachokisisitiza sana katika masomo haya yote ni hatua kadhaa ambazo wewe unahitaji kuwa nazo, ambazo katika neno la Mungu ambalo limeandikwa. Sasa sio lazima uote ndoto, sio lazima uambiwe na mtumishi. Wakati mwingine wewe mwenyewe unaweza kuwa unapitia kitabu, unapitia neno la Mungu. Kwa hiyo unapopitia neno la Mungu unafanya kitendo cha imani kutokana na hili neno, kutokana na hilo neno ambalo umeambiwa unaposoma ama umesoma, umepitia mstari ukaona kitu, unafanya kitendo cha imani, unafanya kitendo cha imani kwenye hilo neno kwa njia ya maombi. Lakini kitu cha kwanza lazima liwe neno la Mungu, liwe neno la Mungu. Neno la Mungu ndio chanzo cha kila kitu. Na kitu cha pili ni wewe kutafakari na kuamini kilichomo ndani. Halafu wewe utatumia mbinu zako mwenyewe katika kuomba, lakini lazima ufanye kitendo cha imani. Kwa mfano ningeweza kusema neno la Mungu linasema hivi: kama vile milima inavyozunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyowazunguka watu wake. Unaona? Sasa wewe unaweza ukawa unazunguka kwenye nyumba yako unayoishi, unazunguka kwenye ile fence ama kwenye ile mipaka ya kiwanja chako. Inawezekana nyumba yako haina ukuta kabisa, haina ukuta kabisa. Unaona? Wewe utaanza maombi, unazunguka kwenye mipaka ya kiwanja chako kutoka kwenye bikoni moja kwenda kwenye bikoni nyingine. Unasema kama vile milima inavyozunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyowazunguka watu wake. Kama vile milima inavyozunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyonizunguka mimi, anavyozunguka mji wangu mimi. Kwa hiyo unapita kwenye mipaka ya kiwanja chako kila jioni na kila asubuhi. Sasa watu wabaya wakiwa wanakuja, wenye nia mbaya na lengo baya, wataona ukuta kabisa. Ndio ninachokizungumza, ndio kuyafanya maneno ya Mungu. Kwa mfano, unatumia na mstari mwingine kama huu, Yeremia 1 mstari wa 18 na 19. Maana tazama, nimekufanya leo kuwa mji wenye boma na nguzo ya chuma na kuta za shaba juu ya nchi yote, juu ya wafalme wa Yuda na juu ya makuhani wake na juu ya watu wa nchi hii. 19. Nao watapigana nawe, lakini hawatakushinda, maana mimi nipo pamoja nawe, asema Bwana, ili nikuokoe. Kwa hiyo utakuwa unazunguka ile nyumba yako, unasema Bwana amenifanya mimi kuwa mji wenye boma na amenifanya mimi kuwa nguzo ya chuma, halafu huu mji wangu umezungukwa na kuta za shaba. Hivyo ndio kuyafanya maneno ya Mungu. Mungu anatamka, wewe unarudia rudia alichokitamka kwa njia ya imani na kwa njia ya maombi. Ndio namna ya kufanya. Kwa mfano, una kiwanja unataka kujenga nyumba. Nakupa sasa mifano ili nisipate shida huko mbeleni nitakavyoendelea. Mstari wa kwanza kuhusu kujenga nyumba nimeshausoma kwenye Samueli wa kwanza ile sura ya pili mstari 35. Samueli wa kwanza sura ya pili mstari 35 anasema hivi, kile kipengele anasema, nami nitajiinulia kuhani mwaminifu atakayefanya sawasawa na mambo yote nilionayo katika moyo wangu na katika nia yangu, nami nitamjengea nyumba iliyo imara. Mungu anasema nami nitamjengea nyumba iliyo imara. Mungu anatoa ahadi ya kwamba atakujengea nyumba iliyo imara. Huo ni mstari wa kwanza. Mstari wa pili, Samueli wa pili sura ya 7 mstari wa 11. Samueli wa pili sura ya 7 mstari wa 11 anasemaje? Tena Bwana anakuambia ya kwamba Bwana atakujengea nyumba. Tena Bwana anakuambia kwamba Bwana atakujengea nyumba. Kwa hiyo Mungu hapa anajionyesha mara ya pili kwamba yeye ndiye anayejenga nyumba. Ukienda Zaburi 127, Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure. Kwa hiyo Mungu naye huwa anajengea watu nyumba. Kwa hiyo huo ni mstari wa tatu. Mstari wa nne uko kwenye Mithali. Mithali sura ya 24. Mithali sura ya 24 mstari wa 3 na wa 4. Nyumba hujengwa kwa hekima na kwa ufahamu huthibitika, na kwa maarifa vyumba vyake hujazwa vitu vyote vya thamani na vyenye kupendeza. Unaweza kuniambia mistari hii mbona haina Mungu? Unaona? Sasa ngoja nikuonyeshe Mungu yuko wapi kwenye hiyo mistari. Amesema hivi, nyumba hujengwa kwa hekima na kwa ufahamu huthibitika, na kwa maarifa hujazwa vitu vyote vya thamani na vyenye kupendeza. Sasa twende kwenye Mhubiri 2 sura Sura ya pili mstari wa 26. Mhubiri sura ya pili mstari wa 26. Kwa sababu Mungu humpa yeye aliyemridhia hekima na maarifa na furaha. Mungu anakupa hekima na maarifa na furaha. Mungu anakupa hekima na maarifa na furaha. Kwenye Mithali anasema nyumba hujengwa kwa hekima na kwa ufahamu huthibitika na kwa maarifa hujaza. Kwa hiyo Mungu anakupa hekima, maarifa. Kwa hiyo Mungu yeye ndo atakayekupa hiyo hekima na maarifa, utaweza kujenga nyumba. Sasa mistari hiyo kama hiyo lazima uwe nayo. Mahali pengine ni Zekaria sura ya 4 ule mstari wa 9. Zekaria sura ya 4 mstari wa 9 anasema hivi: mikono yake Zerubabeli imeiweka misingi ya nyumba hii, na mikono yake ndiyo itakayomaliza, nawe utajua kuwa Bwana wa majeshi amenituma kwenu. Anaongelea kuhusu ujenzi kwamba Mungu anakupa uwezo wa kuweka msingi wa nyumba na kuweza kumaliza. Maana yake roho ya Alfa na Omega ndio maana yake. Kwa hiyo Mungu atakuanzishia jambo na Mungu atalimaliza hilo jambo. Wewe unapokuwa na mistari kama hii, unataka kuanza kumwomba Mungu kwa habari ya kujenga nyumba, unatakiwa kwanza uwe na mistari kama hii. Unakuwa nayo nyumbani, unaitafakari kwa kina. Unakuwa na bahasha zako za sadaka, unaweka hapo. Unaanza maombi kwamba Mungu Baba, nimeona ahadi kwenye Biblia kwamba wewe unajengea watu nyumba. Kwa hiyo ninakuja mbele zako na sadaka yangu. Mimi sina hela ya kujengea nyumba, lakini Baba, ninajua kabisa kwamba wewe ukiingia kwenye jambo utaniwezesha kuweza kulifanya. Kwa hiyo unaweka sadaka bahasha moja, unaandika huo mstari Samuel wa kwanza sura ya 2 mstari wa 35. Alafu unakwenda bahasha ya pili unaandika Samuel wa pili sura ya 7 mstari wa 11. Bahasha ya tatu unaandika Zaburi 127 mstari wa kwanza a. Alafu nyingine unaenda ile Mithali, bahasha nyingine Mithali 24 mstari wa 3 na wa 4. Na nyingine unaenda ile Zekaria ambayo nimekupa sura ya 4 mstari wa 9. Kwa hiyo unaingia kwenye maombi ya kwamba neno lako lina ahadi nyingi, kwa sababu Mungu anaangalia ahadi zake. Andika pia na mstari mwingine ni ule wa Korinto wa pili sura ya kwanza mstari wa 20. Anasema ahadi za Mungu ni ndio, nazo ni amina, ili Mungu apate kutukuzwa katika sisi. Yani alichokisema Mungu ni ndio na amin, ni lazima kitokee. Kwa hiyo sasa wewe utang'ang'ana nacho kwenye maombi. Kwa hiyo unaweza ukaenda siku nyingine na hizo sadaka zako, unaenda nazo mpaka kwenye kiwanja chako kile ambacho unataka kujenga. Kama huna kiwanja, unamuomba Mungu hapo hapo, unataka na eneo la kujenga nyumba yako. Unamwambia Mungu Baba, naomba unisaidie nipate eneo la kujenga. Sasa wewe huna hela za kujengea, lakini ili upokee kutoka kwa Mungu unampa kwanza hizo sadaka, kwamba Mungu, hizi sadaka ni maombi yangu ya kiagano, nataka nijenge nyumba, nataka nijenge nyumba. Kwa hiyo utafanya maombi ya namna hiyo. Hivyo ndio kuyafanya maneno. Kwa hiyo Mungu akitamka, utekelezaji unategemewa kwetu. Ndio maana yake. Yaani Yesu alipokuja katika mwili, alikuja katika mwili ili aweze kutekeleza jambo la kwenda msalabani. Kitendo cha Yesu katika maneno mengi ya Mungu kilikuwa ni kwenda msalabani ili kukamilisha uinjilisti alikuwa anaufanya. Kwa hiyo ule mwili alipewa kwa ajili ya kufanyia kitendo cha imani. Na mimi kwa sababu nina mwili huu, maneno ya Mungu ninatakiwa niyafanyie kitendo cha imani. Ndio maana yake. Sasa na kuonyesha hiyo, kuyafanya maneno ya Mungu ndio kufanya, unafanya kitendo cha imani. Sasa kitendo cha imani kinafanywa na mwanadamu. Kauli inatoka kwa Mungu. Kwa mfano Mungu alisema hivi, ukimkamata mtu anazini ni sharti utampiga kwa mawe. Mungu anao uwezo wa kutoa uhai wa huyo mtu kwa sekunde, lakini anamtuma mwanadamu kwamba sasa wewe ukimfuma mtu anafanya zinaa, utampiga kwa mawe mpaka afe. Hicho ndio kitu Mungu alisema. Kwa hiyo kwa nini Mungu mwenyewe asitekeleze hilo jambo? Ina maana kuna sehemu yeye anafanya kutoa ruhusa, alafu kuna sehemu ya utekelezaji ambayo natakiwa mimi nifanye kufanya kile kitendo. Ndio maana yake. Mungu alikuwa ana uwezo kabisa wa kutuua kwa sekunde wote, lakini anawachia wanadamu nao wafanye kwa sehemu. Sasa kama Mungu alikuwa anaweza kafanya namna hiyo kwa upande wa mambo mabaya ya kudhuru watu, kwa nini kwa upande wa mambo mazuri? Kwa mfano, tunaamua sisi kama wazazi sasa tunakwenda kwenye shule ambayo huwa haifaulishi kabisa. Hii shule performance yake ni mbaya. Tunaamua kukubaliana wazazi kwamba tunataka kupatana na Mungu kwa habari ya hii shule kwamba ianze kufaulisha. Tunaingia kwenye maombi, tunaamua kwenda pale shuleni sisi kama wazazi. Tunaenda kufanya maombi pale shuleni. Kwanza tunaomba toba kwa kile kinachosababisha watoto wafeli mitihani. Tunafanya toba.
Alafu baadaye tunaamua sasa wazazi tutazunguka shule mara 7, tutazunguka kwenye fensi ya shule mara 7, tukivunja mamlaka zote na nguvu zote na uchawi wote na uganga wote, kwamba hii shule ianze kufaulisha. Alafu baadaye tunafunga hayo maombi, tunaondoka. Lengo letu ni nini? Ni kwamba tumefanya kitendo cha imani cha kupiga Yeriko, cha kuzunguka ile shule. Kwa sababu Mungu Baba ni roho. Yeye akitaka kwenda Marekani hahitaji basi, hahitaji ndege. Akiwaza tu yuko Marekani, amefika Marekani. Hata malaika wakitaka kwenda Marekani wanakwenda kwa sekunde. Lakini sisi, Mungu akikwambia nenda Marekani, roho yako itakuwa imefika kimawazo, lakini mwili wako utahitaji ndege, utahitaji visa, utahitaji nauli, utapanda ndege mpaka labda Ulaya, Ulaya utapanda ndege nyingine kwenda Marekani, ama utapanda ndege ya moja kwa moja kwenda Marekani. Kwa hiyo limwili lako litafika baada ya siku 2, lakini roho, ungekuwa roho ungefika, unafika kwa mawazo. Kwa hiyo Mungu Baba yeye hahitaji vitendea kazi vya kimwili kumfikisha mahali. Yeye yuko pale mahali kwa sekunde. Unaona? Lakini sisi kwa sababu ni binadamu tutaanza kidogo kidogo, utabeba tofali la kwanza utajenga, utabeba tofali la pili utajenga, baadaye nyumba itakamilika baada ya mwaka mmoja ama miaka miwili. Lakini maombi unaomba leo. Sasa unapoomba leo kwenye ulimwengu wa roho, hiyo nyumba inakuwa imeshajengwa, imeshamalizwa. Kwa hiyo kinachosubiriwa hapo ni utekelezaji kutoka kwako. Unaendelea kuweka tofali la kwanza, la pili, unamaliza nyumba, baadaye kishaisha tayari. Kwa hiyo ndio maana yangu. Ndio kuyafanya maneno ya Mungu. Kwa nini nasema hivyo? Ngoja nikwambie. Kuna kitu ambacho nataka wewe ukifanye sana. Kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 4 mstari wa 8 anasema hivi: na hawa wenye uhai wanne kila mmoja alikuwa na mabawa 6, na pande zote na ndani wamejaa macho, wala hawapumziki mchana wala usiku, wakisema, Mtakatifu, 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 Bwana Mungu Mwenyezi, aliyekuwako na aliyeko na atakayekuja. Nataka nizungumzie kipengele cha kukiri maneno ya Mungu ambayo yamefunuliwa na faida zake kwako wewe. Naongelea kuyakiri maneno ya Mungu. Okay, ningeweza kuongelea kuyatafakari maneno ya Mungu, kuyaamini maneno ya Mungu, kuyakiri maneno ya Mungu, ama kuyaomba maneno ya Mungu. Kuyakiri na kuyaomba maneno ya Mungu, ama kutumia kinywa chako kuyatamka maneno ya Mungu na umuhimu wake. Sasa unachotakiwa kukiri wewe ni maneno ambayo Mungu ameyasema ndani ya kitabu chake. Ndio unachotakiwa kusema, na iko faida. Nitakueleza nyuma ya pazia nini kimejificha unapoyakiri hayo maneno. Lakini kitu cha kwanza ninachotaka kukufafanulia katika kuyafanya maneno ya Mungu, mojawapo ya vipengele ya kuyafanya maneno ya Mungu ni kuyakiri maneno ya Mungu. Sasa kwenye kuyakiri, mimi nataka uyakiri maneno sahihi. Kwa mfano, Adamu aliposema nimejificha kwa sababu niko uchi, Mungu akamwambia, nani amekupa huo msamiati uchi? Huo msamiati uchi umetoka wapi? Kwenye misamiati ambayo nilikuwa nimekupa, neno uchi halikuwepo. Hilo neno uchi limetokana na roho ipi? Unaona? Kwa hiyo yako maneno yanayotokana na kuambukizwa na roho ya uasi. Yako maneno yanayoletwa na kuambukizwa na roho ya uasi. Kwa hiyo iko roho ya Mungu na iko roho ya dunia. Iko roho ya Mungu na roho ya dunia. Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 10 mpaka 13. Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 10 mpaka 13. Kwa sababu hiyo ndio nataka nianze sasa kwenye somo litakalokuja la pili. Anasema, lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Maana ni nani katika binadamu ayajuaye mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna ayafahamuye ila Roho wa Mungu. Lakini sisi hatukuipokea roho ya dunia. Roho ya dunia. Kwa hiyo kuna roho ya dunia, kuna roho yako wewe na kuna roho ya dunia. Lakini sisi hatukuipokea roho ya dunia, bali roho atokaye kwa Mungu, Makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu, nayo twayanena, si kwa maneno yanayofundishwa kwa hekima ya kibinadamu, bali yanayofundishwa na Roho, tukiyafasiri mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni. Mstari naotaka sana pale ni 13. Nayo twayanena si kwa maneno yanayofundishwa kwa hekima ya kibinadamu, bali yanayofundishwa na Roho, tukiyafasiri mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni. Kwa hiyo kipindi kinachokuja nataka nifafanue zaidi kuhusu kuyakiri maneno ya Mungu kwenye maisha yako na umuhimu wake. Kipengele cha kuyakiri ni kuyafanya maneno ya Mungu. Kwa hiyo Yesu anaposema asikiaye maneno yangu na kuyafanya atafananishwa. Ninachotaka ni hiyo kuyafanya, lakini kwenye neno kuyafanya kuna vipengele vingi sana pale. Kipengele kimojawapo ni kuyakiri maneno ya Mungu, ndio kuyafanya maneno ya Mungu. Mungu Baba, ninakuja mbele zako pamoja na mwenzangu wakati huu tena katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninajua kabisa Mungu Baba umemfunua Yesu ili Yesu awe ndio ukiri wetu, awe ndio unenaji wetu, awe ndio unabii wetu. Umesema kabisa ushuhuda wa Yesu ndio roho ya unabii. Nami nakuja mbele zako na watoto wako Bwana, ninaomba utusaidie kwa Roho wako Mtakatifu kukamata ujumla wa maisha yetu, ukamate nafsi zetu, ukamate roho zetu, ukamate miili yetu, ukamate kufikiri kwetu, ukamate kutafakari kwetu, na umjaze Yesu kwenye kila eneo la maisha yetu. Kwenye macho yetu mjaze Yesu, kwenye masikio yetu mjaze Yesu, kwenye ubongo wetu mjaze Yesu, kwenye mioyo yetu mjaze Yesu, kwa sababu Yesu ndio tiba ya kizazi hiki. Nami naomba kwa ajili ya mwenzangu, naomba kwa ajili ya maisha yangu mwenyewe, utusaidie Bwana, kama ambavyo pumzi haiachi kufanya kazi tukiwa macho na tukiwa tumelala, ninaomba pia ukiri wa ushuhuda wa Yesu usikome ndani ya roho zetu, tuweze kukiri usiku na mchana, hata kama tumelala usingizi, tuweze kukiri katika ndoto wema wako Mungu kupitia kwa Yesu, sifa zako na uzuri wako kupitia kwa Yesu. Yesu ndio uzuri wetu, Yesu ndio pumzi ya roho zetu. Nami naomba hii pumzi ambayo ni ushuhuda wa Yesu ukapate kudumu ndani yetu. Baba, ninaomba uwabariki wenzangu wote, unibariki na mimi pia, katika jina la Yesu naomba na kushukuru, amen. Wapendwa wana wa Mungu wanaotaka kuwasiliana na mimi kwa njia ya simu, basi namba zangu ni 06 92 893 294, 0692 893 294. Hiyo ni namba ya Airtel, na namba ya Vodacom ni 0768 211 785, 0768 211 785. Ninakuomba unisaidie kuchangia vipindi hivi kwa sadaka zako, lakini pia naomba unisaidie kusubscribe, kujiunga. Utakuta pale pameandikwa subscribe, kujiunga pamoja na kwenye channel hii ya YouTube, ili kwamba Mungu Baba aweze kutubariki na kupeleka ushuhuda mbali zaidi. Mungu wangu ninayemtumikia katika roho ya kweli akubariki na kuongoza katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.